Naam. Katika pitapita za kwangu nikafika katika maeneo kadha wa kadha, na niruhusu nianzie katika eneo la Kahawa Wendani hapa jijini Nairobi. Naam, mwanadada mmoja aliyekuwa ameajiriwa na mama wa ploti moja eneo hili la Kahawa Wendani alijuta kupayukia payukia majirani jinsi mwajiri huyo alikuwa akibadilisha, yani alikuwa si mwaminifu kwa ndoa yake. Yasemekana kwamba mwajiri wake alikuwa ni mama ambaye ni single mother, lakini la ajabu ni kwamba si kwamba ameolewa, ni single mother. La ajabu ni kwamba ana mtoto ambaye basi mdogo na mwingine mkubwa anaenda shule, lakini la kustajabisha ni kwamba huyo mama ndio baba mtoto bado yu hai, ako pahali, lakini basi kila siku anakuja tu, anakuja leo na Tom, kesho akuje na Peter, kesho kutwa akuje na mpaka anasha. Sasa msichana akawa anaambia watu, hata mkisikia akiingia usiku, hey, ako na mtu. So anaambia kumbe aliposikia watu walipo eneza maneno baadaye alifikia huyo mama mwajiri wake. Alijua hajui. Anasema pilipili sio ile ya kuashia nini. Na akwambia alipoteza kazi hivyo. Na kwambia itabidi. Lakini je, ilikuwa sawa basi kusema kuhusiana na vitendo ambavyo si sawa huyu mama anatenda, ama aliharibia kutoboa siri za mwajiri wake? Haya, semezana nami, tafakari zaidi. Na kando na hayo basi, nikavuka milima bonde, nikafika eneo la Korogocho hapa jijini Nairobi, ambapo jamaa mmoja wa mtaani hapa aliyekuwa na mazoea ya kusumbua majirani wakati amekuja kwa nyumba amelewa, kila wakati basi unapata wanasumbuana na mke wake, wakati mwingine amekuja na marafiki mpaka usiku, kwanza wakati wa kafyu wamekataza watu wasikuwe nje sijui saa 4. Huyu mzee alikuwa anakuja kwa nyumba na ulevi na anakuja na marafiki zake, wanajibugia pombe, alafu wanapiga kelele, majirani hawezi lala, kelele kule kwa walevi. Ha? Kwambia tabia gani? Sasa akifika wakati mwingine amelewa, anagombana na kwaruzana na mke wake, wanapigana usiku. Ni tabia gani hii? Ni eneo lapi? Korogocho hapa jijini Nairobi, nakwambia. Tabia gani hii? Anyway, baada ya pale nikasema acha nitoke basi Nairobi kidogo, nikavuka songa tu mbele kidogo, si mbali, nikaenda kule Tala Kangundo. Tala Kangundo kuna pasta wa hapa alisutwa na waumini alipotaka wa change pesa za kwenda kumtembelea dadake aliyejifungua majuzi. Wachange, I mean, si wachange, wachange pesa. Licha ya kupuuza pendekezo hilo la kumtembelea bawabu wa kanisa aliyeugua ghafla. Yani unajua mmoja akasema dadangu alijifungua, alisema hivi, hivi ni matamshi yake. Dadangu alijifungua na ningependa kila mtu achange shilingi 1000 tuende kumjulia hali, kumwombea na kumwona mtoto wake. Pastor alisema. Unajua wanashangaa kwamba anang'ang'ana na kuongea kuhusu dadake ambaye alipata mtoto, na kuna bawabu hapo kwa mlango ambaye ameugua kigafla, ako hospitalini, anahitaji usaidizi sana. Pastor hataki wachangie huyu, anataka wachangie tu dada yake. Hiyo si ni upendeleo? Wakasema hii ni upendeleo. Tunaanza na huyu mwenye ampata mtoto, tunaweza tukamwona later. Lakini huyu ambaye ni mgonjwa, yafaa tumshughulikie kwa haraka. Kwa hiyo pastor ilibidi jamaa walimzomea pastor wao, wakamwambia pastor, acha hizo, hii hataki, hii ni hizi si nyumba nini kanisa, acha mchezo. Kapigia pastor kelele. Sasa huyu ni mpako mafuta pia wanamnyoshea kidole. Anyway, na alikuwa na haki. Naam, nimalizie katika eneo la kule Chepalungu kule Bomet. Kule Chepalungu kule Bomet, ambapo jamaa mmoja hapa aliyemtelekeza babake alilowa jasho mbele ya wazee wa ukoo akihojiwa vikali baada ya kwenda kutafuta baraka za mzazi wake ili awanie kiti cha kisiasa. Inaarifiwa kuwa jamaa huyo alijibwaga juzi katika uwanja wa kisiasa, na japo uamuzi wake ulipokelewa na wengi, wengine walimtaka ajenge uhusiano na babake kwa kuwa wametengana kwa muda mrefu. Kwa hivyo aliporudi nyumbani ndiye akajua kuna wazee wa kijiji wakamtoa kijasho. Na tafadhali, hata mkitofautiana mzazi wako, mzazi ni mzazi, akukosee bado atabaki kuwa mzazi. Kwa hiyo basi mheshimu tu kama mzazi wako, jaribu kila uwezalo mpatane, unless yeye akatae. Lakini wewe umeenda huko umemtelekeza tu, baada ya kutofautiana ukasema kaa huko, hata wewe umezeeka umechapa, ukamwacha kule, alafu ndio wakati unafika mahali unagundua umuhimu wake. We, haya, hiyo ni tabia pia chwara. Anyway, ndio mambo ambayo yanafanyika katika ulimwengu huu, ni katika pita pita za kwangu asubuhi ya leo. VMM ukipenda Victor Mandala kwenye pita pita za kwangu. God bless you.
Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share, na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati unapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.